Mkongwe wa mziki wa Bongo Flava anakwenda kwa jina la ABBY SKILLZ, ambaye pia aliweza kuwatoa wasanii wengi ambao ni nguli na wanafahamika hapa nchini. Anasema akikushika mkono yeye ni lazima ufike mahala. ABBY SKILLZ aliweza kutolea mifano ya wasanii ambao aliwashika mkono lakini wakafika mbali. Alitolea mfano wa Alikiba, akasema Alikiba alimshika mkono na sasa wote tunaona matunda yake na sehemu alipo kwa sasa. Lakini pia aliweza kueleza kwamba alimshika mkono mtu mwingine ni Mr Blue. Mr Blue alimshika mkono na sasa tunaona ni msanii, ingawa ni mkongwe, lakini amefika mahala ambapo panaridhisha. Lakini pia aliweza kueleza kwamba wasanii hao wote hawana mawasiliano. ABBY SKILLZ aliweza kuongeza zaidi kwamba katika wimbo wa Mbosso kuna vipande alivichukua bila makubaliano, huku akiongeza kwamba Mbosso alichukua wimbo huo au vipande hivyo vya wimbo ambapo hawakuwa na mawasiliano yoyote. Kwa hiyo Mbosso aliweza kutumia wimbo wake bila ruhusa yake. Hayo aliweza kueleza ABBY SKILLZ.